Hello, hello watu, mko salama eh? Maandamano Wednesday ingine, I hope you're keeping safe. Jua hapa inaniangaisha lakini ni kwema kabisa. Sister Esther Mwikali here. Alafu hii mti nayo iko na miba. Hii si ile huwa nashika. But it's my pleasure to come to you again, on a Wednesday. And on Wednesdays, what do we do? Oh, we do Matters Church. Eh? It's a church Wednesday. So we pick a lesson here and there about church and all that. And I am excited to get to do this every day. Neema inatosha. Thank you to everybody that is telling me we are loving it, we are being impacted. I love your stories and everything. Please, I would love to hear from you. So apart from liking, subscribing, and sharing my content, speak to me on the comment section. I will be so glad to get to know tunaendelea namna gani. Sawa sawa, hiyo itakuwa tena bora zaidi. We get right into it. And today I'm bringing something to us yenye naita Jesus, the keeper of Mama's Muthokoi Pot. Just imagine. By the way, I guess when we get to talk about church stories, mamangu haezi baki nje kwa sababu he has shaped me big time in matters church, in matters serving God, the strictness and the seriousness, and not just teaching about it, but modeling it. Even as we speak today, by the way, my mother preaches the gospel. Yeah, that's all I can say. By the way, she does with her life right now. So I am grateful to God for that. So we get right into our story. So wale watu wanatoka maeneo ya Ukambani, you know that muthokoi is a basic staple food, basic food. Sawa sawa. So this is what used to happen. And especially on Sundays, njaa ya after church sijui inakwanga imekorogewa wapi, inakwanga imeshika, si ndio? So this is what we will do kuhakikisha ya kwamba tukitoka church we have got something to chop, eh? So mthokoi of course inaekelewa, na wacha nikwambie siri ya mthokoi, haiivi haraka. Mm-mm. Haraka hapana, it needs a lot of patience. By the way, it's a process. So usitucheke ukisikia kama tunakula mthokoi, it's a lot of work before you put it on your table. Ni kazi nyingi sana. So of course tulikuwa tunaiekelea and then of course tunaenda church, ndo by the time tunarudi tupate iko sawa. Lakini sasa najua unaniuliza nani nani alikuwa anaangalia. So kulikuwa na hii tabia ya my brothers, na wasinipige. Walikuwa wanapenda kusema ati mimi nitabaki nikiangalia, unajua nikiangalia muthokoi, unajua isiungue, unajua isikose kuiva and all that. And ilikuwanga tu excuse by the way, ndo wakose kukuja church, wakuje Sunday school alafu wakose kuingia the main service. So mama akajua hii story nitaimaliza. Unajua vile alituambia na aliweza kutuconvince by the way, akatuambia unaona hii muthokoi mimi nikishaiekelea tu hivi na tuende church, I assure you tukirudi tutakuwa tunapata iko sawa, hutapata anything is a mess. And then tukamuuliza hao na hao nini nini, you know what our mother told us? Alituambia Jesus huwa anaangalia muthokoi yetu tukiwa church, as in anakuja anaongeza kuni, anahakikisha iko sawa, anaongeza maji, anahakikisha haiungui na anahakikisha inaiva inakuwa sawa kabisa. Imagine. And we would believe kwa sababu kila time tulikuwa tunarudi tunapata muthokoi iko chonjo, maji ijazidi, moto ijapoa, muthokoi yetu iko chonjo manze. Tunasema haki huyu Jesus wa mama, imagine huwa anatuangalilia chakula. Oh, Jesus wewe ni nice. Wewe ni yule mso. And so reasons za kutoenda church hazikuaga, and we were sort of satisfied that hata kama tuko church we are sure that our muthokoi is safe, itakuwa imeiva by the time tunarudi. And tukaendelea kusonga kusonga and growing up. Me, I had a lot of questions, by the way. I gave my parents a very hard time growing up. I used to ask so many things and make very serious statements and arguments. It was chaotic, but I know they enjoyed bringing me up. Yes. And so on weekdays wakati mama wanaenda tuseme chama ama kitu ingine, place yenye wanaenda, so mom tells us ufai kutoka hapa uangalie muthokoi. And then we will wonder, but Jesus anaangalianga hii muthokoi Sunday, mbona usiambie Jesus aangalie muthokoi leo? Ama huyu Jesus anaangalia chakula Sunday peke yake, angaliangi Monday hadi Saturday? Hey, let me tell you, ilikuanga kazi ngumu sana kutuambia Jesus anaangalia chakula Sunday sababu ndio tuko shughuli yake. Leo tuko errands zetu, so ni lazima tujiangalilie muthokoi yetu. But at the end of the day tulikuja kunotice hivi. Acha nikwambie an interesting scenario ya church yetu ya Ocha. Watu wenye wametoka CFC to Mialoni, they can affirm this. Imagine kwa hiyo church kuna Kuna time ya watu kuenda washroom hapa around saa 6 hivi, saa yenye mnatoa sadaka. So watu hutoa sadaka na wanatoka. By the way, ukitembea huko utashangaa. Saa ya sadaka watu hutoa sadaka wakitoka. Church kwanza inabaki three quarter empty, watu wanaenda washroom alafu wanarudi, kwa sababu our bishop doesn't like it when people move out and in akipreach. By the way, hiyo mtakosana sana, and I guess it's a good discipline. So tulirealize kumbe mama hii time watu wanaenda washroom akirudi, kwa sababu sisi tulikuwa majirani wa church. Mama ana sneak, anaenda anaangalia, anaongeza maji na anaongeza kuni muthokoi, alafu anarudi. Kumbe ni yeye alikuwa anaangalia muthokoi hii time yote, alafu anatuambia ni Jesus. So nikamshika namna hiyo, tukajua ni yeye amekuwa akiangalia muthokoi. Jesus, ah, Jesus, ah. Alikuwa anafanya vitu zingine lakini hakuwa anaangalia muthokoi. Lesson of the day, nimeshaongea sana already. This is what I am saying, eh? Just like unajua tulikuanga convinced that Jesus is able to take care of our boiling muthokoi kwa sababu tuko church, unajua tuko errands zake, na mama akituambia siku zote zingine angalii juu hatuko errands zake, tulikuwa tunaelewa furthermore vitu tunafanya zinamfaidi na you see. So this is what I'm saying, so that our lives as Christians hazikui na parts that we believe God is in charge na zingine hayuko in charge. Can we find a way of like including God and involving God in every aspect of our lives, so that hata kama is our boiling muthokoi, whether it's on a Monday or it's on a Sunday, whatever day it is, whatever thing it is, whatever errand it is, whatever undertaking it is, we have an assurance that our Jesus is in charge, kwa sababu we have called on him and we know he is in charge of everything that pertains us, so that hatufanyi vitu zingine bila kumuhusisha Jesus, alafu ikifika place ndo tunaanza kumuita Jesus, ingilia kati. Huwa anauliza watu kwa show, by the way, ndo umwambia ingilie kati wakati ulikuwa unaanza, why didn't you involve him? And he is the foundation na msingi wa kila kitu katika maisha yetu. So everything we do, can we involve Jesus all the way, so that it doesn't have to be on Sundays he watches over our issues, but on Monday he doesn't, because the things that we do on Monday hana place, hatujamkaribisha na maybe ni vitu zenye hazimuhusu na hazimbambi. But I tell you, everything that pertains to your life, Jesus wants to be involved because he is the Lord and God of all. But you have to involve him. He is always knocking, not just for salvation, but for all other aspects of our lives. He wants to be so involved. He wants to help you. He wants to be there for you, just like we believed he was for our boiling Muthokoi pot. How about that? I love it. You love it too. Thank you. You've learned something. Keep subscribing, guys. We keep growing. We are getting somewhere, I promise you. As we go on, hazitakuwa story tu za Dada Esther, we'll have some other things coming in. Keep praying for me. I covet your prayers. Thank you. Goodbye.